Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Wakazi wa mtaa wa Shunu katika manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga wamelazimika kuifunga kwa muda barabara kuu ya Rwanda kwa kile walichodai kuwa ni kuchoshwa na ajali za mara kwa mara, huku wakiiomba mamlaka husika kuweka vizuizi vya barabarani ikiwemo matuta katika eneo hilo. Wananchi hao wamefikia uamuzi huo Oktoba 31 majira ya saa 8 mchana baada ya mkazi mmoja wa eneo hilo kugongwa wakati akivuka barabara.
Haya ni matukio ya mara kwa mara yanatokea kwenye barabara letu. Tulishawahi kuzungumza kwenye mkutano wa mkuu wa wilaya, tukaelekeza tunaomba tuwekewe bamsi, tuwekewe hizo alama za barabarani, lakini ni changamoto. Ikifika jioni changamoto ni kubwa sana. Watoto wanaotoka shule, watoto wanaoenda sokoni, sisi wakina mama tunapita tunakimbia. Hawa watu wa magari wanadharau sana.
Madereva wote wanaotumia vyombo vya moto, baadhi yao wamejiona kuwa wako juu ya sheria. Leo hii ni kivuko ambacho tumeona ndio fursa ya sisi kuvuka kwenda upande wa pili, lakini bado tumekuwa hatuna uhakika usalama wetu. Matokeo yake ndio ajali imetokea nyingine ambayo imepelekea wananchi wakazi wa Shunu kuamua sasa kufunga barabara.
Tumechoka kila siku tuna watu wanakufa. Naomba serikali tusaidie kuweka bumps hapa.
Injinia Samwel Mwambungu ni meneja wa TANROADS mkoa wa Shinyanga, ameeleza mikakati walionayo katika eneo hilo.
Sehemu ambayo ajali imetokea kuna kivuko cha waenda kwa miguu na alama pia za zebra crossing. Kwa maana yake moja kwa moja mwendesha chombo cha moto amefanya makosa kwenye ambalo linamtaka aidha asimame au mwendo kabisa. Lingekuwa linastahili kuwekwa tuta hapo, maana yake tusingekuwa tumeweka hiyo zebra crossing, tungeweka tuta. Lakini kwa shinikizo la wananchi tumechukua maoni yao na tunaendelea na taratibu za kuweza kutimiza hicho ambacho wananchi wameshinikiza.
Mohab TV Kahama.